Kwa idhini yako niombe nitoe salamu za Mheshimiwa mbunge wangu wa jiji la Mbeya, Daktari Tulia Ackson, ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa mabunge ya IPU. Kama mnavyojua, kazi ambayo tumempatia Watanzania ni kazi kubwa. Amekuwa analiwakilisha taifa letu, lakini amesema niwaambie walimu wote kwamba Dr. Tulia anawapendeni sana, Dr. Tulia anawajali sana, na Dr. Tulia anaitambua kazi ambayo mnaifanya katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini mwisho niseme kwamba Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera, nikupe pongezi wewe. Kila mahala unapokwenda huwa unaiinua elimu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka. Mimi nikifuatia sana nyendo zako, ulikuwa Tunduru kama mkuu wa wilaya, ulipaisha elimu. Jamani, hata makofi atumpigii basi. Ulikwenda Katavi ukapaisha elimu. Umekuja Mbeya, sasa hivi tunawaka na tunang'ara. Kwa kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hizi juhudi zako za kuunganisha halmashauri pamoja, kuunganisha wadau wa elimu ni jambo ambalo umekuwa unalifanya siku zote, na sisi tukupongeze sana. Umekuwa ni kiongozi mahiri, kiongozi muunganishaji, kiongozi ambacho unawajali wale ambao unawaongoza na unaangalia maslahi ya kila mmoja. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda, Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia uendelee kuwa mkoa wa Mbeya mpaka hapo baadaye tutaangalia itakapokuwa ratiba inasemaje. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi niseme tu jambo moja. Tunazungumzia sana kuhusu chakula watoto mashuleni, lakini hawa watu wetu mashuleni kule kuna watu ambao wanawapa ile elimu. Ingekuwa vizuri sana tungezungumzia chakula mashuleni kwa watoto na walimu, kwa sababu walimu hawa ndio wanatoa material yao kuwapa watoto. Sasa mwalimu hawezi kufundisha kama ana njaa, hata mtoto kama ameshiba, lakini mwalimu ana njaa hawezi kufundisha vizuri. Na mwalimu kutoka pale kwenda kutafuta chakula mahala pengine bado inakuwa ni shida, inakuwa anapoteza muda. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana hili tuliangalia namna gani tunaweza tukalifanya chakula kwa watoto mashuleni na kwa walimu mashuleni. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki mkoa wa Mbeya, aendelee kudumisha umoja wetu na mshikamano ili tuweze kila siku kuongoza katika mkoa wetu wa Mbeya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote.